Ruto for what they called usurping the role and mandate of the National Land Commission. They want Uhuru to instead give a commitment that his administration will implement the report of the Ndung'u Commission on illegal and irregular allocation of public land in Kenya. KTN's Francis Ontomwa reports from Kakamega.
The former Prime Minister Raila Odinga and his allies in CORD insist that President Uhuru Kenyatta is playing politics with issues of title deeds at the coast. Raila and Senator Wetangula slammed Uhuru over the crash program to issue some 60,000 title deeds to coastal residents, saying the head of state had hijacked the mandate of the National Land Commission.
Commission ambayo inaongozwa na Bwana Swazuri. Kwa hivyo waziri wa ardhi awachane na mambo ya kubeba makaratasi ya hati ya kumiliki ardhi ati anapeana rais kwenda kugawanya kwa watu. Hiyo ni kazi ya karani. Mambo ya kupeana title deed si mambo kazi ya rais. Rais anakwenda kupeana title deed. Na karani atafanya kazi gani?
Kukeuka katiba. Katiba inasema mambo ya ardhi iko chini ya serikali ya county na National Land Commission.
Kakamega Senator Boni Khalwale questioned the rationale behind issuance of the title deeds.
Shida ya shamba sio title deed peke yake. Ikiwa president is committed to solving the land problem of the Republic of Kenya, asitembee na title deed peke yake, aende asome katiba. Aende asome katiba ya Kenya ambayo inasema yule ambaye ako na shamba ambayo hakupata kwa njia ambayo ni halali, katiba inasema hiyo shamba ichukuliwe irudishwe kwa umma.
The leaders were speaking in Butere constituency during the homecoming party of area lawmaker Andrew Toboso of the Orange Party. Other leaders who attended the occasion included Siaya Senator James Orengo, among other leaders. Francis Ontomwa, KTN Kakamega.